Kuelekea pambano la ubingwa wa mabara WBF kati ya bondia Francis Cheka na Dulla Mbabe. Mabondia hao leo wamepima uzito tayari kwa pambano hilo litakalopigwa kesho majira saa 12 jioni kwenye uwanja wa PTA Sabasaba jijini Dar es Salaam. Masudi Lihenye anarejea tena na undani wa taarifa.
Pambano hilo la raundi 12 la ubingwa WBF ni pambano la kukata mzizi wa fitna kati ya mabondia hao wawili baada ya tambo na uhasama wa muda mrefu kati yao, ambao kila mmoja amekuwa akitamba mbele ya mwenzake kuwa yeye ni bora zaidi kwenye tasnia ya ngumi hapa nchini. Francis Cheka kwa upande wake ametamba kuwa atatumia uzoefu wake kuhakikisha anashinda pambano hilo dhidi ya Dulla Mbabe na kudhihirishia umma kuwa yeye ni bora kwenye mchezo wa ngumi na bado hajapata mpinzani wake atakaweza kupambana naye.
Nataka kuambia Tanzania sababu wengi wanifahamu na wengi wameshajua kama huu mkanda ambao umekuja nishachukua mara mbili kama hivi unavyoona, nikashinda kutetea kutokana na nchi yetu Tanzania. Ila nataka kuhakikishia Tanzania sababu wanifahamu na sio kuangusha shabiki wangu. Napenda kuwaambia tu kesho waje kuangalia kwa nguvu, waje kushangilia na washabiki wa ngumi pia waje kuangalia ngumi kwa niaba ya wanamichezo wa ngumi vile vile na mabondia wao. Itakuwa mapema tu kumaliza mchezo sababu nimefanya kazi hiyo kwa ajili ya shabiki wangu na naamini mwanangu Nembasi Makonde wamakonde tukujonga mene nkajamu hata dingondo uti nkajamu tumalidio wetu bana ngumanya nangu nikaimila kusiwanja nangulola kenga nangu wedasi na imani wa Tanzania wananiamini, wataniamini na wala washabiki wangu bana niona siku zote kwa kile ambacho nimekifanya, sio kwa mdomo, sio kwa kuona yule aliye ambaye ameweza kuona kwa yale ambayo nimeyafanya.
Dulla Mbabe amejibu mapigo kwa kusema kuwa alikuwa anasubiri kwa hamu siku ya pambano hilo, kwani lengo lake ni kuadhirishia wapinzani wa ngumi kuwa yeye ndiyo mfalme mpya wa ngumi hapa nchini.
Mungu niko poa, niko salama na vivyo nashukuru wana Mwananyamala wote kuanzia Swazi Inter, Vegas hadi ukienda Yakuza Mobu. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wananchi wangu wa Dar es Salaam, mimi niko poa na hususa kule Kisarawe tuko poa. Nilimachana na Selemani Jafo hivi muda si punde. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba niko fiti. Kesho tarehe 26 Francis Cheka ndio namalizia kipigo chake kishakamilika. Francis Cheka anapiga kumpiga knockout round ya tatu kwa sababu Rais wa Mwananyamala Gomigo kaniambia nimpige knockout round ya tatu.
Mbali ya pambano la Francis Cheka na Dulla Mbabe, siku hiyo kutakuwa na mapambano mengine 6 ya utangulizi ambayo yatakuwa ni raundi 8 na 6 kutoka kwa mabondia chipkizi watakaonyesha siku hiyo. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.